Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa neema, ametupa nafasi, ametupa kibali kuweza kuwepo maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kufurahia utukufu wake, kufurahia upendo wake na kufurahia neema yake. Hongera sana kwa sababu bado ni mzima, na kama kuna lolote linalokusumbua, yamkini ni mgonjwa, yamkini unaumwa, basi hebu mkono wa Bwana ukuguse popote ulipo. Nguvu ya Bwana ikutokee popote ulipo. Natamka uponyaji kwa jina la Yesu. Unapoenda kutazama video hii, naamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya kwako. Kwa hiyo Mungu akupe muda, akupe utayari, akupe nafasi ya kutamani kujifunza. Lakini pia nikushukuru sana ya kwamba umeendelea kunifuatilia siku hadi siku, na naendelea kukuombea mbele za Bwana kwamba Bwana endelee kukupa kibali zaidi. Lakini pia usisahau kuwashirikisha wengine video hizi ninazozituma, maana ni kwa ajili ya kanisa la Mungu. Kwa hiyo Mungu akupe neema utakapoangalia, kumbuka kuwashirikisha na wengine pia, ili nao hiki ambacho Mungu amenipa kwamba nilifundishe kanisa lake, nao waweze kukipata popote walipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitaenda kufundisha somo ambalo linasema, je, unalitambua hili? Je, unalitambua hili? Na somo hili nimeligawanya katika sehemu A na sehemu B. Kwa hiyo utakapoangalia sehemu A, utakapomshirikisha rafiki yako na ndugu yako, usisahau pia kurudi kuangalia sehemu B. Maana ni vitu ambavyo vinaendana na ni vitu ambavyo naamini havitatumia muda mwingi sana wa kwako. Lakini pia njia rahisi sana ni unapoangalia unaweza kutumia hata sekunde 3-2, unaidownload alafu inakuwa katika offline mode. Yaani kusema kwamba hata wakati ambao huna MB unaweza ukaiangalia. Hiyo itakuwa ni rahisi sana, maana MB unazotumia kuangalia na MB unazotumia kudownload ni tofauti. Kwa hiyo utakapo download, maana yake ni kwamba itakuwa pale muda wote unaotaka kuitazama utaipata. Naamini unaelewa. Kwa hiyo kama unavyo download video zingine pia i-download nayo ikae katika storage yako, ili kwamba muda wowote utakapotaka kuiangalia uweze kuiangalia. Mungu akubariki sana kama utafanya hivyo. Lakini pia usisahau kusubscribe. Subscribe ili kila video mpya nitakayoituma, kila somo jipya nitakalolituma uweze kulipata. Lakini cha muhimu sana tusiache kuombeana. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo karibu tujifunze somo letu ambalo nimelipa somo inaitwa Je, unalitambua hili? Je, unalitambua hili? Jambo la kwanza kabisa, je, unatambua kuwa Biblia ni sauti ya Mungu iliyohifadhiwa katika maandishi? Unalifahamu hilo? Manake ni kwamba tunapokuwa tunaisoma Biblia, manake ni kwamba tunakuwa tunaisikiliza sauti ya Mungu muumbaji wetu akisema na sisi. Wanadamu tunaenda kusema na Mungu kwa njia ya maombi, tunamwambia Mungu haja zetu. Lakini naye Mungu anatujibu, na majibu mengine yapo kama nilivyokwisha kufundisha somo la sababu 15 kwa nini usome Biblia. Kama hujaangalia basi angalia katika hii channel utalipata. Sasa leo nataka kukupa kidogo uelewa kwa habari ya Biblia unayoisoma kila siku, unayoifahamu kila siku, kwamba imekaa katika muundo gani na ni kwa nini iko hivyo ilivyo. Unajua wengine anaweza kusema kwamba labda tu Biblia ipo, yani ipo hivi tu, kusema kwamba ipo tu hivi. Hapana. Biblia iko hivyo, ina vitabu 66 vina maana, lakini pia Biblia ina makundi. Nitaenda kukufundisha namaanisha nini ninaposema makundi. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba Biblia ni sauti ya Mungu. Manake Mungu alipokuwa anasema, Roho Mtakatifu alichukua alichokuwa anakisema Mungu akaweka ndani ya mtu. Alafu yule mtu akaandika. Ndio maana anasema kwamba Biblia imevuviwa. Bwana asifiwe sana. Biblia imefanyaje? Imevuviwa. Manake ni kwamba imepewa, yani yale maneno yamewekewa pumzi ya Mungu, manake ni maneno yaliyo hai yanayoweza kusababisha uhai katika maisha ya mtu.
Kwa hiyo Biblia ni maneno ya Mungu, ni mawazo ya Mungu, ni njia za Mungu, na mimi ni mengi tulijifunza katika somo lililopita, yaani sababu 15 kwa nini usome Biblia. Sasa leo nataka nikufundishe kidogo namna ya kuelewa Biblia au yale makundi yaliyo katika Biblia. Moja kabisa ni kwamba Biblia, maana ya neno Biblia linatokana na neno la Kigiriki biblos, ambalo linamaanisha vitabu. Maanake ni kwamba katika Biblia kuna vitabu zaidi ya kimoja. Biblia ni maktaba yenye jumla ya vitabu 66. Biblia ni maktaba yenye jumla ya vitabu 66. Yaani unaweza kuchukua kitabu cha Mathayo peke yake, Luka peke yake, Ufunuo peke yake. Sasa vitabu vyote hivyo vikaunganishwa pamoja, vikaunda kitabu kinachoitwa Biblia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoisoma Biblia, maana yake ni kwamba ni kitabu ambacho mwandishi ni mmoja. Mwandishi ni mmoja, Roho Mtakatifu. Lakini aliweza kuwaongoza watu wapatao 40 kuiandika hiyo Biblia. Hapa pia kwa habari ya waandishi wa Biblia kuna mchanganyiko kidogo. Endapo waraka wa Waebrania aliuandika Paulo, basi kuna waandishi 39. Lakini kama waraka wa Waebrania hakuandika Paulo, ni mtu mwingine, manake kuna waandishi 40. Mpaka hapo naamini utakuwa umeelewa. Biblia ina sehemu kuu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale, ujumbe mkubwa ulikuwa unaonyesha kwa habari ya Mwokozi atakayekuja kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi zake. Iko hivi: Mungu alipomuumba Adam, alimpa na utaratibu wa kuishi, alimpa namna ya kuenenda, alimpa mazingira ya yani mipaka. Unaweza ukafika hapo, ukafika hapo, ukafika hapa, hapa usifike. Alimpa. Adamu alipojiongeza akavuka ile mipaka, ikahesabiwa kuwa hatia mbele za Bwana, ikahesabiwa kuwa ni hatia mbele za Mungu. Maanake ni kwamba tayari Adam alipoteza ile access ya kuweza kumwendea Mungu, ule uwezo wa kumkaribia Mungu alipoteza, lakini bado Mungu akawa anamuhitaji mwanadamu. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, tunaona unabii wa kwanza kabisa kuhusu Yesu ukitajwa pale kwa habari ya uzao wa mwanamke utakaomponda nyoka kichwa chake, naye nyoka atamgonga kwenye kisigino. Manake ule ndo unabii wa kwanza wa Yesu Kristo tunaojifunza katika Biblia. Kwa hiyo kuanzia pale, manake habari zote zinazoendelea tayari zilikuwa zinanyosha kidole kwa habari ya mtu anayekuja. Na lengo anakuja nini? Anakuja kumponda nyoka kisigino. Na ndo maana Yohana anasema kwa kusudi mwana wa Mungu alidhihirishwa kwa kusudi kwamba aziharibu kazi zote za Ibilisi. Manake ni kwamba tayari inaonyesha utimilifu wa ule unabii ambao Musa aliuandika katika kitabu cha Mwanzo. Okay. Sasa kwa hiyo kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki vinaonyesha juu ya mtu anayekuja kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu mwenye dhambi, kumpatanisha na nani? Na Mungu mtakatifu. Sasa nitaenda kukuelezea kila kitabu, ila vile ambavyo nitaweza kuvieleza kimakundi nitakueleza kimakundi. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu kinachoonyesha au kinachotueleza mwanzo wa kila kitu isipokuwa mwanzo wa Mungu. Kivipi? Unaposoma kitabu cha Mwanzo kinasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Manake nini? Manake ni kwamba hapo mwanzo, yani pale ambapo sisi tunaanzia, tayari Mungu alikuweko na alikuwa akifanya kazi yake. Ndio maana nasema kitabu cha Mwanzo kinaonyesha mwanzo wa kila kitu, isipokuwa Mungu hakionyeshi mwanzo wake. Kwa hiyo kinaonyesha mwanzo wa mbingu na nchi, kinaonyesha mwanzo wa uumbaji, kinaonyesha mwanzo wa mwanadamu, kinaonyesha mwanzo wa dhambi, mwanzo wa ndoa, mwanzo wa mataifa, mwanzo wa lugha, kizipo kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo ukitaka ujue asili ya vitu vinavyoendelea, nenda kasome kitabu cha Mwanzo. Bwana asifiwe sana. Hata taifa la Israeli linaanzia mwanzo. Manake ndipo wale watoto wanapozaliwa wote wanaokamilisha taifa la Israeli mwanzo. Ndipo wanapoenda utumwani Misri, ambapo Mungu ndo anamuinua Musa kwamba nenda kawatoe watu wangu wakanitumikie. Haleluya. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo kinaonyesha asili ya vitu mbalimbali tunavyoviona leo na vitu mbalimbali vinavyoendelea leo vimeanzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Kutoka. Okay. Kitabu cha Mwanzo kinaanzia na uumbaji, lakini pia kinaishia wakati taifa la Israeli liko utumwani Misri. Walienda wakati wa Yusufu. Yusufu alipokuwa amekufa, Biblia inasema akainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu. Alivyoinuka yule mwingine akaanza taratibu zake na mbinu zake na mifumo yake ya uongozi. Ile mifumo yake ya uongozi ikajikuta inawapelekea Waisraeli kuingia katika hali ya utumwa. Ndipo unaposoma kitabu cha Kutoka sasa, ndipo unapoona sasa kwamba Biblia inasema Mungu alisikia kilio chao. Kwa hiyo akaanza kuandaa nini? Mpango. Na mpango huu tunaona akimtafuta, akimwandaa Musa kwa ajili ya kufanyaje? Kuleta ukombozi kwa ajili ya Wanaisraeli waliokuwa utumwani Misri. Kwa hiyo hapo tayari kitabu cha Mwanzo kinaisha, Wanaisraeli wako wapi? Wako utumwani. Kitabu cha Kutoka kinaanzia pale ambapo sasa Mungu anaanza kumtafuta Musa, kumwandaa mpaka kufikia hatua ya kufanyaje? Kuanza kumtoa, kuanza kuwatoa Waisraeli kutoka katika nini? Ile hali ya utumwa. Lakini kitabu cha Mambo ya Walawi kinaeleza kwa habari ya taratibu za ibada, jinsi ambavyo Waisraeli walipaswa kufanya ibada zao juu ya huyu Mungu ambaye amewatoa katika utumwa, namna ya Waisraeli kufanya ibada zao, wafanyaje ibada mbele za Bwana. Tunasoma hayo mambo katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Habari za makuhani, taratibu zao, ni watu gani wanafaa kuwa makuhani, zipo kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Lakini tunapokuja kusoma kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu ndicho kinachoeleza kwa habari ya Israeli, kwa habari ya Israeli sasa walivyokuwa jangwani wanapoendelea na safari ya kutoka Misri kuelekea wapi? Kanani. Hizo habari zinapatikana katika kitabu cha Hesabu. Lakini pia ndiko ambapo Musa aliweza kuwahesabu Waisraeli, au ndipo hesabu ilipoweza kufanywa ya Wanaisraeli kwamba ni wangapi waliotoka Misri, ni wangapi wanaoendelea na safari. Ndipo ilipoweza kufanywa hapo, na ndio maana kinaitwa Hesabu. Bwana asifiwe sana. Walipokuwa jangwani, kuna wakati Musa aliwatuma wapelelezi 12, nendeni mkapeleleze mji wa Yeriko. Wale wapelelezi waliporudi 10 walirudi na taarifa mbaya. Wawili ambao ni Joshua na Kalebu walirudi na taarifa njema. Wale wawili waliorudi na taarifa njema ndio Mungu aliyowapa neema na kibali cha kuingia nchi ya Kanaani. Wale waliorudi na taarifa mbaya na wengine wote waliokuwa wamezidi miaka 20 walikufa wote katika ile safari ya jangwa. Manake ni nini? Manake ni kwamba sasa kile kizazi kile kilichokuwa kinafuata baada yao ndicho ambacho Musa anakuja kukiandikia Kumbukumbu la Torati, kwamba Mungu wetu alitufanyia 1, 2, 3, tulikuwa kule alitutoa ili tumtumikie. Kwa hiyo na nyie sasa mtakapokuwa katika hiyo nchi mnayoiendea, msije mkamsahau Mungu wenu, msije mkasahau yale mambo ambayo Mungu aliwafanyia. Hicho ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Baada ya Kumbukumbu la Torati, kitabu kinachofuata ni kitabu cha Yoshua, ambacho sasa kitabu cha Yoshua kinaanzia baada ya Musa kufa. Manake ni nini? Manake ni kwamba Musa aliandika Kumbukumbu la Torati, lakini sura ya 33 na 34 haikuandikwa na yeye, maana ni sura zinazoeleza kifo chake. Kwa hiyo zile hazikuandikwa na yeye, ziliandikwa na mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa baada ya pale, wengine wanasema aliandika alikuwa ni Yoshua, na wengine anasema aliandika alikuwa ni Yesro. Kuna mapokeo mengi mengi, lakini ukitaka ujifunze haya yote, kuna kitabu changu cha historia ya Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, kinapatikana, utakipata. Kwa hiyo muda wote ukiwa tayari unaweza ukanitafuta, kinapatikana. Haya yote yapo. Kwa hiyo kitabu cha Yoshua, sasa Mungu anaanza, Yoshua mtumishi wangu Musa amekufa, basi wewe uwachukue hawa uwapeleke wapi? Katika nchi niliyowaahidi baba zenu. Kwa hiyo tunaona Yoshua anachukua jukumu la Musa, ingawa alisita sita, lakini Mungu anamwambia no, usisite site, maana mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo ndo Yoshua anawachukua Israeli kutoka pale ng'ambo ya Jordan, anawavusha sasa mpaka kufika katika hiyo nchi yenyewe sasa ya Kanaani. Kwa hiyo aliwavusha mji wa Ai, Yeriko pamoja na miji mingine mingi, walivuka chini ya uongozi wa Mungu kupitia nani? Yoshua. Baada ya hapo, kitabu kinachofuata ni kitabu cha Waamuzi. Okay, iko hivi. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati ni vitabu vinavyoitwa vitabu vya Torati au vitabu vya Musa. Maanake aliyeviandika ni Musa. Lakini kitabu kuanzia kitabu cha Yoshua mpaka kitabu cha Esther, hivyo vinaitwa vitabu vya historia. Manake vinaeleza historia ya taifa la Israeli, lakini bado havijatoka kwenye ule mtiririko wa kwamba vinaeleza habari ya mtu mmoja atakayekuja kumkomboa nani? Mwanadamu. Vinaeleza jinsi watu wanavyokombolewa, wanavyotolewa mahali kupelekwa mahali, lakini bado vyote vinaendelea kukaa katika ile ile nafasi ya jinsi Mungu atakavyomkomboa nani? Mwanadamu. Sasa basi, baada ya hapo vitabu Yoshua mpaka Esther vinaeleza historia ya taifa la Israeli. Kwa hiyo ukitaka ujue historia ya taifa la Israeli iko pale, kwamba hata walipoingia katika ile nchi waliishi maisha gani, walikuwaje, walitembeaje, walifanyaje, ndo iko pale. Baada ya hapo, kundi linalofuata ni vitabu vya mashairi au vitabu vya hekima, yaani kitabu cha Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri na Wimbo Ulio Bora. Ndivyo vitabu vinavyofuata. Hivi ni vitabu vimebeba maneno ya hekima ndani yake, mashauri ya hekima ndani yake yako hapo. Yaani kwa lugha nyingine, hekima imekaa hapo, maneno ya hekima yamekaa hapo. Vitabu vya nini? Vya Zaburi. Lakini baada ya vitabu vya Zaburi, Vinafuata vitabu vya manabii wakuu. Sasa hapa usije ukachanganya. Manake katika ile historia ya Israeli ambapo ni vitabu vya Yoshua mpaka Esther, kuna watu ambao walitembea na Mungu, Mungu aliweza kuwapa uwezo wa kuwa na maneno ya hekima, maneno ya busara. Walikuwa katika hicho kipindi ambapo Yoshua mpaka Esther, manake mle ndani katikati ya hicho kipindi ndo kuna hao watu wenye hekima waliotoka. Kwa mfano, habari za Sulemani tunazisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, lakini pia katika kitabu cha Wafalme. Manake ni nini? Ni hapo katika vitabu vya historia. Lakini hata hawa manabii, manake ili tujue kwamba huyu alifanya kazi kipindi gani, habari zao zipo katika, yani habari zao zipo katika vitabu hivyo, ndio vitabu walivyoviandika vyenye majina yao, lakini walifanya kazi katika kipindi hicho ambacho ni kitabu cha Yoshua mpaka kitabu cha nani? Mpaka kitabu cha Esther. Kwa hiyo ndipo walipoanzia kufanya hapo. Habari za manabii zinaanzia pale ambapo Israeli walianza kumtaka mfalme. Manake ni kitabu kuanzia kitabu cha Samueli. Baada ya Israeli kuanza kumtaka mfalme, tunaona nabii wa kwanza wa Mungu alikuwa ni Samueli katika habari ya manabii ukimtoa Musa. Nafikiri utakuwa unanielewa hapo sasa. Sasa basi, Isaya pale anakwambia haya ni maono ya Isaya aliyetumika au aliyoyaona katika siku za. Ukiangalia yule mfalme utamkuta kwenye vitabu vya Wafalme wa kwanza na wa pili na Mambo ya Nyakati. Yeremia naye hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hivyo ni vipindi sasa. Manake vipo wapi? Kwenye kitabu cha Wafalme. Lakini pia ukija kwa habari ya manabii wadogo, nao pia habari jinsi walivyofanya kazi, yaani kwamba vitabu vya manabii yamechukuliwa ni maneno yale au maandiko yale ya kinabii yaliyotamkwa au kusemwa na manabii waliokuwepo katika kipindi cha historia ya taifa la Israeli, vikatengwa peke yake, vikawekwa kama vitabu peke yake huko, ambapo ndo kuna kitabu cha nabii Isaya, Yeremia, Ezekieli, Danieli, Hosea na kuendelea. Nini? Manake vilichukuliwa kule, lakini habari zao ni zile zile. Na hata ukiangalia katika referensi zao mara nyingi zinaangukia wapi? Katika vitabu vile vya historia ya Waisraeli, historia ya taifa la Israeli. Kwa hiyo mpaka hapo sasa, ila ujumbe mkubwa wa Agano la Kale ni kwamba unanyosha kidole ya kwamba kuna Mwokozi aliyeahidiwa tangu zama za mababu zetu atakuja. Kwa hiyo unawaweka watu tayari kwamba mtazameni yule anayekuja, mtazameni Mwokozi anayekuja, mtazameni kiongozi anayekuja, mtazameni mfalme anayekuja, mtazameni nabii anayekuja, mtazameni kuhani anayekuja. Manake Agano la Kale kazi yake kubwa, Paulo katika kitabu cha Wagalatia anasema ilikuwa ni kutuongoza kwa Kristo. Maana yake Agano la Kale halikukusudiwa kwamba tulitazame lenyewe kama lenyewe, no, bali lilikusudiwa kwamba lituongoze kwa Kristo. Yaani ni kama picha ya Kristo au inaonyesha namna Kristo atakavyokuja kutumika na kuanzisha ufalme wake duniani. Hilo Agano la Kale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vitabu vya Agano la Kale vyote vinamuonyesha Kristo. Wakati mwingine Mungu akinipa neema tutajifunza kwa habari za picha za Kristo au taswira za Yesu katika vitabu vyote kuanzia Agano la Kale, yani kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Tuone jinsi vinavyomuonyesha Yesu, kwamba kitabu cha Mwanzo kinamuonyesha Yesu kama nani, Kutoka kama nani, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu, Yoshua, Waamuzi, Samueli, vyote vinamuonyesha Yesu kama nani. Tutaangalia, tuendelee kuombeana. Kwa hiyo usitoke kwenye chaneli hii, Mungu aendelee kukupa hiyo neema. Sasa basi, baada ya kwamba vitabu vya Agano la Kale vyote vinaonyesha kwa habari ya mmoja anayekuja kumkomboa mwanadamu na dhambi zake, tuna Agano la Kale linaishia hapo. Ikapita miaka 400 ya ukimya, yaani nabii wa mwisho ametabiri kwa habari ya kwamba kuna mmoja atakayekuja, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, fanyeni 1 2 3. Ila kuna nabii atakuja, kuna mwokozi atakuja, kuna mkombozi atakuja, atakayemkomboa. Ukombozi anakuja kufanya ni kumkomboa mwanadamu, kumweka mbali na dhambi. Hilo ndo jambo la msingi sana, mwanadamu awekwe mbali na dhambi. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha msingi sana. Okay. Sasa tunapofungua Agano Jipya, manake tunaanza na vitabu vya Injili. Injili ni habari njema. Manake kama Injili ni habari njema, habari njema ya nini? Yule Mwokozi aliyetabiriwa kwenye Agano la Kale, Agano Jipya linaanza kwa kueleza habari zake kwamba amezaliwa Bethlehemu, mji wa Daudi, na Bikira Mariamu, na jina lake anaitwa Yesu. Manake Agano Jipya, vitabu vya Injili vinaelezea maisha ya yule aliyeahidiwa katika Agano la Kale kwamba atakuja. Sasa vitabu vya Injili Agano Jipya ndo vinaonyesha kwamba amekuja, ameishi hivi. Kwa hiyo Injili tunasema ni habari njema zinazoelezea juu ya kuzaliwa kwa Mwokozi, maisha yake, huduma yake, kufa kwake. Lakini hatuishii hapo, na kufufuka kwake, kupaa akielekea wapi? Mbinguni. Hiyo ndiyo Injili, habari njema. Kwa hiyo sasa vitabu vya Injili vimebeba habari hizo kwamba yule Mwokozi aliyetabiriwa amekuja, ndiye Yesu wa Nazareti, ndiye Yesu huyu tunayewaletea habari zake, amekuja. Haya yote hapo katika Injili. Kwa hiyo ukitaka ujue aliyoyafanya Yesu, aliyoyatenda, kasome Injili, sio vitabu vingine, kasome Injili. Habari njema za Yesu zipo kwenye Injili, ndo utajua Yesu alikuwa ni mtu wa namna gani katika Injili. Haleluya! Baada ya hapo sasa, kitabu kinachofuatia ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu hiki wanatheolojia anasema ilipaswa kiitwe Matendo ya Roho Mtakatifu au Matendo ya Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu baada ya kufufuka kwake. Matendo ya Roho Mtakatifu. Ila acha tuseme kama ambavyo kipo, Matendo ya Mitume. Sasa kumbuka, katika Agano la Kale walipotabiri ya kwamba kuna mmoja atakuja, walionyesha pia na kazi yake kwamba atakuja kuanzisha ufalme na ufalme wake utakuwa ni wa milele. Ufalme wake hautatikiswa na chochote. Utawala wake utakuwa ni wa milele. Kwa hiyo sasa ule unabii wa Agano la Kale kwamba atakuja kuanzisha ufalme, Yesu katika Injili ya Mathayo 16 mstari wa 18 anasema, nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu na milango ya kuzimu haitalishinda. Manake ule ufalme sasa ambao Yesu amekuja kuanzisha ndio kanisa lake. Sasa kitabu cha Matendo ndicho kitabu kinachoonesha jinsi kanisa lilivyoanza ile siku ya Pentekosti lilipoanza pale, na watu 3,000 wakaokoka, na hao 3,000 manake ndio walioenda kulifanya kanisa lizidi kuendelea na kuenea. Kwa hiyo Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunapata habari za kuzaliwa, kukua na kuenea kwa kanisa mpaka kufika miisho yote ya nchi. Maana Yesu alisema, tazameni mimi naondoka, lakini nyie kaeni hapa Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo, mpaka mtakapopokea nguvu. Roho Mtakatifu akishawajilieni juu yenu, mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata miisho ya nchi. Roho Mtakatifu alipokuja katika Matendo ya Mitume 2, manake aliwapa uwezo wale mitume wa kuweza kufanya ushuhudiaji, kuweza kumshuhudia katika Yerusalemu yote, katika Uyahudi wote, Samaria yote. Hawakuishia hapo, maana agizo lilikuwa ni kwamba waende mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo ilibidi nao watoke pale waende mpaka mwisho wa nchi. Walipoenda mwisho wa nchi, ndipo Waafrika tukaokoka, wapi wakaokoka, wapi, kwa sababu walienda mpaka mwisho wa nchi, walilitii agizo la Roho Mtakatifu ambalo Mungu alilitoa kwa kinywa cha Yesu, na lile agizo lilitimizwa pale Roho Mtakatifu alipokuja ndani ya waumini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hapo tunaona kwamba manake ni nini? Manake ni kwamba Matendo ya Mitume inaonyesha kwamba kanisa limeanza, limekuwa na limeenea. Kwa hiyo sasa kuna watu wameokoka huko na huko na huko, yaani kuna watu wameokoka mahali mahali. Sasa hawa watu tunawafundishaje? Tunawaachaje? Wameshaokoka. Wengine walikuwa ni wavuta bangi, walikuwa ni wazinzi, walikuwa ni watu walioshindikana, wameokoka, wameingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa ndivyo tunawasaidiaje hawa watu? Katika kujiuliza na kutafakari hiyo namna, ndipo Mungu kwa kuwatumia mitume sasa aliwapa uwezo wa kuandika maelezo ya kuwapa hawa watu kwamba inatakiwa muishi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Manake nini? Manake ni kwamba vitabu vya nyaraka vinavyofuata baada ya kitabu cha Matendo ya Mitume ni barua au ni jumbe au ni mafundisho ambayo mitume waliwaandikia watu waliokuwa wameokoka juu ya namna ya kuishi, juu ya namna ya kuenenda. Kwa mfano, kitabu cha Warumi kinaonyesha ni kweli zote kuhusu wokovu na maisha ndani ya Kristo. Kitabu cha Wakorinto kinaonyesha kwa habari ya namna ambavyo Wakristo wanapaswa kuepukana na mambo maovu, watafute mambo yaliyo mema, kinakosoa makosa mbalimbali. Haleluya! Kwa hiyo nyaraka ni za Wakristo, ni za watu waliookoka, na ndio maana ukimpelekea mtu ambaye hajaokoka kwamba anasoma nyaraka hata kuelewa, maana haelewi bado, injili haijamfikia. Kwa hiyo nyaraka ni maisha ya Kikristo. Kwa hiyo ukitaka ujue wewe Mkristo unapaswa uishi maisha gani, soma nyaraka, zielewe nyaraka vizuri. Ukishazielewa nyaraka vizuri, itakusaidia. Utajua kwamba mimi kama mtu niliyeamini napaswa kuishi maisha gani, napaswa kuishi maisha ya namna gani. Soma nyaraka. Lakini tumebakiwa na kitabu kimoja cha Ufunuo wa Yohana au Ufunuo wa Yesu Kristo aliyompa mtumishi wake Yohana. Hii Ufunuo ni kitabu kinachofunua mambo yote yaliyokuwa yako sirini, na kinafunua mambo yaliyopita, yaliyokuwepo, yaliyopo na yanayokuja. Kinafunua yaliyokuwa sirini, ndio maana inaitwa ufunuo. Manake yale mambo ambayo yalikuwa hayawezi kueleweka zamani zile yanaeleweka katika ufunuo. Bwana asifiwe sana. Lakini ili uelewe ni lazima mmoja uwe na Roho Mtakatifu atakayekupa ufahamu sahihi, uelewe unayoyasoma. Ukisoma hivi hivi kitabu cha Ufunuo kama uelewi, kama Roho Mtakatifu hujampa nafasi ya kukutawala na kukufundisha, hautaelewa chochote. Utasoma tu kama gazeti. Lakini Mungu akubariki sana.
kwa kusikiliza haya. Naamini kuna kitu umejifunza. Kwa hiyo naomba usisahau kumshirikisha na mwenzako. Hii ilikuwa ni somo la kwanza kwa habari ya kuijua Biblia yako. Biblia yako imekaa katika muundo wa namna gani, hata unapoisoma ikurahisishie kwamba hapa nasoma hivi, nasoma hivi, nasoma hivi. Lakini yote haya yapo katika kitabu changu cha historia ya Biblia Agano la Kale na Jipya. Unaweza kupiga namba za simu zilizopo hapo chini ya maandishi utanipata, au ni 0767206186 utanipata hapo. Mungu akubariki sana. Usisahau kumshirikisha na mwenzako. Uwe na siku njema.